Yes, wandugu wapendwa, habari yenu katika siku na tariki hii ya leo. Ni mimi wenu Kolomboka, kama vile mumesha kujua, mumesha kusikia, mumesha kuona, ni mimi kabisa nikichomoka hapa, nikiwa hapa katika muda huu nikikwambia ya kwamba Kolomboka anakupenda, anakujua. Nimewambia ya kwamba nitaendelea kufuatilia kila kitu alalupe jinsi gani mambo inavyoendeka mchana wa leo. Ni vile ndugu zangu wapendwa, ambao tuko pamoja nanyi kabisa, nikikwambia kwamba utaponda subscribe yako, ufanye share kwa watu wengi, ili kwamba habari zetu ziende kabisa, dunia yote ipate kujua malalamiko ya Mkongomani. Mimi ni hapa wako Kolomboka. Tutaanzia wapi? Tuanzie hapa mjini Goma, mahali ambapo watu wanaendelea kupotea bila hatia, yani kutwaliwa. Yani M23 inaendelea kutwaa watu na kuwatwaa kabisa bila kujua watu wako wanaenda wapi. Watoto wa masomo wengi sana wako wanatwaliwa, vijana wako wanatwaliwa, na hapa kabisa inaonekana woga mwingi sana, yani kila leo akukosi watu wa kufa, akukosi watu wa kutwaliwa na kubebwa kijeshi bila hatia, bila matakwa ya mtu. Na hapa kabisa unaona kama ni kitu ambayo inasumbua roho ya wazazi, na si roho ya wazazi tu, inasumbua watu wengi sana. Hata mimi inanisumbua sababu nimeendelea kujiuliza finalement Congo ekozala boni, finalement tutakuwa haye, finalement haya mambo itaishia wapi? Wakati yenye unasema unaleta usalama ndiyo, lakini sasa unaleta usalama, wamoja wanakufa, wengine wamejiuliza vitakuwaje, wengine, yani unakutana boga inakuwa mubatu, hakuna tena furaha, yani watu wanakuwa kama vile watu ambao wanakutanana na shetani mbarabara, yani maanake haujisikie uko à l'aise, haujisentir à l'aise vraiment, c'est très stress. Donc watu wanakuwa stresse, maisha iko nguvu, mtoto watambeba, unajikutana mambo yote inakuwa magumu sana. Na hapa hii inakuwa ni malalamiko ya wamama na wababa, wazazi na wandugu. Wengi wanaanza kuhama hata makao yao, wanaanza enda tafuta fasi ingine ya kuishi, maana inaonekana ya kwamba mambo inakuwa mabaya. Yani wanaanza enda hata Uganda, wengine wanaanza enda hata Tanzania, wengine wanaanza enda hata Kenya, yani wanaanza kutafuta ni wapi wataona amani yao. Yani hii ni mojawapo ya kwenda na amisha watu katika makao yao ya ukoo. Yani ni kusema ya kwamba wakati wataanza kubeba watu vile, watu wasikie boga, waame, watoke, waende, baadaye walete watu wao wawatie pale, sababu tuliona hapa ngambo ya Ruzizi Premier kulikuja watu wengi sana ambao wanajiita kwamba wao ni wa refugee congolais ambao walikuwa ngambo za Rwanda miaka ya kutosha, sasa sema wamerudi kwao. Sasa wale watu wote unaona wataishi wapi? Watakuwa wapi wasipoua watu na kuwafukuza? Yani hii criminologie ambayo iko inapitikana ni kwa sababu watoshe watu ndani ya vikao vyao, baadaye watie wao wa plante wengine population, nouvelle population, na hii population nouveau donc inakuwa kama vile niyo population ambayo kabisa itaanza kuwa ikiishi katika nchi zetu. Ndio kwa maana mnaona watu wengi sana wanaendelea kupigwa, kuuawa bila hatia yoyote kabisa. Na hii yote Corneille Nangaa iko naona, na hii yote Bertrand Bisimwa iko naona, na yote Byamungu iko naona, yote mtaulizwa haya mambo yote, kwa nini hivi na hivi. Yani ni lazima mahakama itashimama na hawa watu ambao wako wanabebwa bila hatia yoyote. Mahakama iko na wakati yake, itafanya kazi na itashimama tu, mpende musipende.
Mupende musipende, mahakama itashimama, na wakati mahakama itakaposhimama ni hapo mtajua ukweli wa mambo jinsi inavyokuwa. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kabisa. Niko hapa nikikwambia tu ya kwamba kwa asubuhi ya leo tuliona tu asubuhi ya leo hapa mjini Bukavu, ngambo za Garale na Chiriri huko kabisa tulisikia masasi, mabomu kubwa kubwa na ndogo zimeanza kupiga kabisa, na huku tulipouliza ni nini inayokutokea kule, sema wazalendo wameingia. Watu wote walifurahi, watu wote walijaa furaha, na wengine wakaanza taimba nyimbo za sifa na shangwe kusema ya kwamba wazalendo wamefika ndani ya mji. Lakini watu wa Chiriri waliwapokea kabisa kwa shangwe na furaha, na hata wazalendo wakawambia musibaki hapa, muingie mu manyumba zenu, sisi tufanye kazi yetu kama inavyokuwa. Yani muingie mu manyumba, musije mkakutanana na shida yoyote. Na wanaacha naambia wa vijana ya kwamba musitoketoke, musitembetembee, wasije wakawafananishe nasi, ili kwamba wasije wakawaue, waseme ya kwamba nyinyi ni wazalendo. Na hapa kabisa nikikwambia tu kwamba wazalendo wamefanya kazi, wanapiga kabisa marufuku wa M23.
Kikubwa sana mimi nashukuru Mungu kuona gisi bazalendo bajiassocier fasi moya Mzee Foka Mike na batoto yake wakamituga Mukamba Makuta na Maheshe Mudondo Karanti. Mzee Foka Mike iko pale anatumika kazi kabisa. Saa yuko akuta Foka Mike iko napotea sa papier mtu anashima kumuti anapotea. Bo, basi tuachie Mungu. Mungu ndio anajua. Mungu ndio anajua. Population pale kwanza iko natoka juu, furo itapitikana pale itakuwa ya ajabu. Piko basukumia na manyuki. Banafika moto ya kujua kama na simba banaweza basukumia kani chui zinabakula kula. Donc abatapigana furo ya ajabu sana ya masasi. Ni mabitu ya makali makali njo yenye tena namaliza bale babwana. Bo tuipatie mecho.
Wenzetu nao wanatuita kama walishakuwa Bagira, walishakuwa mukaya Bagira, njowe balitoka Ninja na biko na Bahutu biko na bale Banterahamwe, njo serie yenye nakuya Ninja. Mbona shie tunakuya na Foke Mike na Maheshe, njowe tunakuya nabo. Bo baliniita na desert njo nitoka kunyumba mbo njo vile ndafika kwa madizere, nikishasikia vitu viko tukishakuwa mrepo njo nitaweza kubali. Probleme ni mega njo yenye sina mimi, ningekuwa nabatumia maaudio njo niko munane ya 33e ya nane ya Maheshi njo yenye niko sawa sawa, na kuko maamisio zenye tulikamata na njo zenye tuko atumikisha mpaka saa hii. Hatuyatumikisha kuzaleta hapana, njo vile hatuyatumikisha kuzetu za Kongo hapana, zenye tulinyang'anya Burhale njo zetu kwa tumikisha mpaka saa hii. Sawa, merci. Nyenjo mutende natupatia kumabari za Bagira, wena nauliza Bagira kukwaye juu hapo biko na moto ya mingi sana sana. Bo na benye balikuwa kanteve habakushimama imasasi ya busubuhi njo ilibatosha, habakukawa na wakaenda direct. Sawa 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 sawa, njo vile viko. Mungu tu mpige makoti, tutashinda. Kuna hatutarekile nyuma pana, tutaavance mimi hatutarekile. Sawa sawa.
Nawaza nyinyi wenyewe mmejisikilia kama pas de recul kabisa. Wazalendo wanaendelea kuvaa magunia kabisa, na leo Hawakufika tu Kantv, walifika Bagira, waliingia Bagira, wengine waliingia kule ngambo za Kale, na hivi mpaka hivi ngambo za Bagira kabisa, mambo ingali mambo kabisa na mambo haijatulia kabisa. Watu wa Quartier C, Quartier B, tunawasalimu nyote na hapo ambapo mnapokuwa kabisa, tunasema pole na masasi. Ni vile ndugu zetu, yaani acha niwaambie tu ya kwamba kila kitu iko na wakati yake, na muda huu kabisa ni muda wa ukombozi wa Bukavu, ukombozi wa Bukavu. Sasa acha nikwambie kama kwa siku chache hapa Bukavu itakuwa tombe. Kwa siku chache mtaona wa M23 wanakimbia kama watoto wadogo hapa. Wale ambao walikuwa walishaatiliwa kuwa wa gouverneur, mtaona gisi vitakuwa mzaa. Hii ni mzaa ambao mlikuwa mmefanya. Yaani watoto wazalendo, wazandugu, wazanshu, wazanshaka, wazamama antuka wako mire, wanasema ya kwamba sisi tutapigana kabisa mpaka hewa ya mwisho ama pumzi ya mwisho. Yaani wazalendo wanasema pas de retour, pas de recul, ni avance sans recul kabisa. Muji wa Bukavu umeshinda leo baridi baridi, yaani muji wa Bukavu umeshinda leo kabisa bila hata furaha moja. Donc ni kusema watu wa Bukavu wanaendelea kujiuliza eske finalement ça sera quoi, parce que mpaka sasa hivi wajeshi wa M23 ni wadogo sana katika mji huu. Ikiwezekana usiku wa leo banaweza wakalete renfort ingine kutoka Rwanda wala Goma, na hapa inaweza ingia hapa katika usiku wa leo, ili kwamba waje wachunge mji. Najua inawezekana ni vile, lakini hata waje kwa njia moja watarudi kwa njia saba, maana ninajua kama wazashu wao kabisa, moto kwingine, moto kwingine. Wamenyang'anya maarme ya mingi sana hapa Burale, wamenyang'anya maarme ya mingi sana ngambo ya Kilungutu, wamenyang'anya maarme ya mingi sana hapa ngambo ya Kamisimbi, wamenyang'anya maarme ya mingi sana muvile ya Bukavu hapa Karale. Mniambie maarme yote ambao wamenyang'anya na njoo yenye biko wanatumia, hawajatumikisha ambayo kabisa ilikuya kwa msaada wao. Hapana, wametumikisha mara nyingi, wametumikisha yale ambao wamenyang'anya tu na ile ambao wanaendelea kutumia kabisa. Na wengi wao wanakuwa na arme blanche, wanakuwa na mavisu, wanakuwa na mikuki, wengine wanakuwa mikono hata wazi. Sasa namuuliza sasa, weye mbona uko mikono wazi? Akamwambia hii mkono yangu hii inajua arme yangu. Unaona kama vijana wetu wanakuwa na akili ingine ambayo inakuwa nani. Sasa kuna ndugu yetu anayenifurahisha sana, ananichekesha kabisa kiasi kikubwa, na ninacheka kabisa, nacheka. Na anasema hata nyuki zinatumika hata nyuki za mwitu zinatumika, hata simba angurumae naye wanamtumia naye kabisa, anamwambia na wewe uende pigana kule, nchi zote ni yetu. Gorile inatoka mpori inameza mtu, yaani nyama za pori zinapigana, watu wanapigana, miti zinapigana, budongo inapigania, wote pamoja tunapigania nchi yetu. Ah! Ayayayaya, biso abiso abiso ah biso ah. Nakwambia kama hapa njo bisoka sasa. Nakwambia tu kama mambo iko matata, ndugu zangu, mambo iko matata. Mambo iko matata kabisa katika mchana wa leo kabisa. Bukavu wanashinda kabisa, biko wanajiuliza mambo itendeka namna gani, sababu wameendelea kabisa kusema acha tuweke twetu bwana. Na hapa ningekwambia kabisa, piga maragi ya mingi sana, utie tu mchungu pale, utakuwa na kaanga kaanga pale wakati ambapo mdundo iko inapiga huko nje. Na watu wengi hawajue kama vitu viko mbaya. Watu wengi wangali nadhania kama ni mzaa, lakini tayari hivi mzalendo amekanyaga katika vile ya Bukavu.
Na leo na kesho hatujajua vitakuwa namna gani, sababu wazalendo ambao walikuja kuingia katika muji wa Bukavu walitoka, lakini kutoka yao papa waliacha nafanya gaffe, wanaua 7 personnes. 7 personnes njo bila ya batu benye basoda benye walikufa mwi arrive tu kugonga odi ya M23 ya wazalendo plutôt, ba M23 saba bote chini, na bila inaweza kuongezeka juu na Bagira hatuyajua, me yote inawezekana kwa sababu nimesikia watu wanaendelea kusema ya kwamba Bagira nako waliua wengine wa M23 na kule ngambo ya Kalehe nako waliua wengine wa M23. Wote mara moja wanasema ya kwamba ni 18 personnes, wote kwa pamoja ni 18. Unaona kama siku ya leo kunapitikana kitu moja kikubwa sana, malgré que batu abakubiona. Siku ya leo kunapitikana vitu vikubwa sana katika muji wa Bukavu, na hivi vitu vimetetemekesha M23. Unaona M23 haina nguvu, haina nguvu mes frères et sœurs, haina nguvu. Hii M23 haina nguvu. Nguvu yao mara nyingi ni pesa. Wanapopana pesa wanapata nguvu, lakini kwa hii hawana nguvu kabisa kikweli. Ndugu mpendwa unayenisikia, wewe tu ningekusii utie mkono wako kwa kusaidia wazalendo na kutia mafikara yako kuwaza ajili ya nchi yako, maana nchi yetu maisha yetu, nchi yetu uzima wetu. Kama hatuna hii udongo yenye tuko nasemea kwa hapa sai, kama sai hatukuwake tena, maana hii udongo njo udongo wa mababu, njo udongo tulizaliwa ndani. Kitofu yetu ni iko yulu ya budongo hii, na hapa tutapenda nchi ya mababu kuliko kupenda chakula wala pesa. Nchi mbele, mengine nyuma. Tunaamini hivi kama vile Bujiriri alivyosema, anasema tukipenda nchi yetu tutakula mema yayo, na tukipenda watu wa nchi yetu tutatumikia nchi vizuri. Ile maneno nilifurahia sana, ama ile neno ambayo Bujiriri aliambia Bertrand Bisimwa, aseme tukipenda udongo wetu tutakula mema yayo, na tukipenda watu wa budongo hii tutatumikia nchi yetu vizuri, sababu hawezi kuwa kiongozi mwenye hauna batu. Kiongozi ni yule ambaye anaongoza watu fulani, ni yeye anaitwa kiongozi. Kiongozi maana yake nini? Mtu ambaye anaongoza taifa fulani, mkundi fulani, watu fulani ama nyama fulani. Huyu naye ni kiongozi. Mumashi banamuita mungere, yani kiongozi. Acha nikwambie tu kama hauwezi kuwa kiongozi na uko na uaua batu, ile haionyeshi uongozi, ile inaonesha uuaji. Na hapa kabisa nikikwambia tu ya kwamba wazalendo wao wako miri, wako show, wanasema mpaka musiku ndogo, mpaka kwa siku kidogo sana inabidi kabisa Bukavu ikuwe iko mumikono, imerudi kabisa. Wamehakikisha kwamba imerudi kikweli kweli mumikono ya wazalendo. Na hapa kabisa nikikwambia tu ya kwamba endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu vyote. Endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu vyote, na hapa kabisa vipindi vyetu vyote kabisa tutaendelea kuwaambia, tutaendelea yani hivi tuko tu moja kwa moja, sijue kama mmesikia, tuko moja kwa moja, tuko tunaenda na wale ambao wako wanatoa sauti zetu, tunawaambia watulombe ruhusa sisi. Wale ambao wako wanatoa sauti ya Kolomboka Wanaitumia mu mashene zao, watuambie sisi, watulombe, walombe kampuni yetu. Baadaye pale tutakuwa tumejua kama ni watu gani na tunatumika nao namna gani, ili kwamba tupate kufanya kila kitu yote vizuri. Si vibaya kucheza sauti ya Kolomboka, si vibaya kuongelesha Kolomboka, lakini niite unilombe, ndafanya hivi, ndaenda hivi, nakwambia okay, hakuna shida. Nikisha kujua hapa mambo yote itakuwa ni mazuri sambamba kabisa, ila usicheze sauti yangu na hauko mukampuni yetu hapa, itakuwa unafanya.